Na kushukuruni nyinyi kwa kuamua kukutana leo katika juma hili la wanawake duniani. Namshukuru mkuu kwa kuamua kuwa mgeni rasmi. Pengine kwenye hali ya kawaida mlitaka mimi niwe mgeni rasmi, lakini ukasema hapana, hakuna la mwanamke lisilo mwanamme. Kasema waziri mkuu, wewe nenda kwenye huo mkutano.
Asante sana, asante sana.
Sasa ndugu zangu, mimi nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Najua mnakutana kujadili mambo yanayotuhusu wanawake na maendeleo yetu Tanzania, lakini ajenda kubwa sasa hivi ni nishati safi ya kupikia. Nami ninawashukuru sana kwa kukutana na kujadili hilo. Walikutana jana Dodoma, leo Dar es Salaam. Mimi nafurahishwa sana kwa sababu ndiyo ajenda niliyoibeba kwa Afrika, kuhakikisha mwanamke wa Afrika anapata nishati safi ya kupikia. Na kwa hapa kwetu lengo letu ikifika mwaka 2030, wakati mimi nikitoka, basi wananchi wetu wa Tanzania asilimia 88 wawe wana nishati safi ya kupikia. Na hiyo ndio ahadi yangu kwenu, na hilo ndio nalivalia njuga. Lakini kina mama, kama mnavyojua, shida yetu sio tu nishati, lakini tuna shida nyingi. Ni ajenda nyingine ambayo nimeivalia njuga, na ndio maana serikali tukaamua tuwe na mshauri wa mambo ya wanawake pale Ikulu, ndugu yetu Sophia Mjema. Kwa hiyo yeye ndiyo mbeba maono na shida zenu zote na serikalini ili tuzifanyie kazi, akishirikiana na ndugu yenu dada yenu Begi Isa wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa ndugu zangu, mgeni rasmi leo ni waziri mkuu. Mimi nilisema niwasalimie. Mkutano mkubwa kama huo usingeweza kupita bila mimi kuwasalimia. Wamesema niwasalimie, lakini sasa nimwache waziri mkuu aendelee na ajenda zake. Mimi niko tayari kupokea maazimio yatakayotoka hapo, kubeba na kuyafanyia kazi pamoja na serikali. Lakini jengine ni washukuru sana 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 sana. Nimeambiwa pia mnanipongeza kwa ajili ya miaka mitatu ya kazi. Miaka mitatu ya kazi, mimi kama kiongozi tu nitapongezwa, lakini kazi tumefanya wote ndani ya serikali na wananchi kwa ujumla. Kwa nami narudisha shukrani zangu na pongezi kubwa kwenu ndani ya miaka mitatu hii kubwa. Asanteni sana wananchi.
Tumekusanyika hapa leo kwa lengo moja tu la kumpongeza, lakini pia kutambua mchango wa utumishi wa rais wetu katika kipindi cha miaka mitatu. Na tunapompongeza na kutambua mchango wake, lakini leo tunaenda mbali zaidi kwamba tunafurahi kwa kitendo cha bara la Afrika kumtambua rais wetu kuwa kinara wa mpango mkakati wa matumizi ya nishati safi Afrika. Tukio hili kwetu sisi wa Tanzania tumelipokea kwa mikono miwili na tutaendelea kushirikiana naye rais wetu ili ukinara aliopewa ulete maana. Na kama ambavyo mmemsikia kwenye hotuba yake, kwenye salamu zake, malengo na mkakati wa serikali yake kufikia mwaka 2030 Tanzania zaidi ya asilimia 88 ya wakina mama ya wanaotumia majiko wao wanatumia nishati safi. Lakini pia tunakutana hapa, tunakuja kumpongeza kwa kitendo chake cha kuwa mstari wa mbele kwenye utunzaji wa mazingira na uimarishaji wa afya ya mama na mtoto. Si haya tu, yako mengi kwenye huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme, barabara.
Na mambo mengi ambayo rais wetu ameyatenda vyema, nasi wa Tanzania tunashuhudia.